Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili wewe wa kwanza kujinyakulia zile habari zote zinazo trend katika mitandao yetu ya kijamii, unachotakiwa wewe bwana ni kitu kimoja, na kitu hicho ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yetu ili wewe wa kwanza kupata zile updates zote zinazo trend za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Hivyo basi leo nataka nikuletee habari inahusiana na yule mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady kutoka pande zile za Uganda. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea habari zote ama zile nyepe zote tunazozipata. Lakini pia leo nataka nikuletee habari inahusiana na yule mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady kutoka pande zile za Uganda. Mwanadada huyu tunajua hapa juzi kati alikuwa pande hizi za TZ, alidondoka hapa TZ kwa ajili ya kuja kumsabahi ama kuwaleta watoto kwa baba yao, ambaye baba huyu anajulikana kwa jina la Nasib Abdul ama Diamond. Tunaona hapa jamani, juzi kati kuna skendo nyingi, kuna mambo mengi sana alikuwa na trend kutokana na mwanadada huyo pamoja na mzazi mwenza, na wanaonekana kwa sasa hivi ni watu ambao hawana utofauti kabisa, japokuwa tunajua mambo yanavyozidi kwenda. Wawili hawa kwa sasa hivi wameonekana ni watu ambao wanaheshimiana sana, wanajaliana, na kama tunavyojua hata kama ukiachana na mwenza wako, lakini panapotokea matatizo ama watoto wanapokuwa na tafarani kidogo, lazima muweze kuungana, na ndo kama ilivyotokea kwa Zari na mzazi mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Abdul ama Diamond. Na ndio maana sababu ilomfanya Zari kuweza kuwaleta watoto, kwa sababu hana utofauti wowote na mwenza wake ama mzazi mwenzake. Lakini pia tukumbuke ya kwamba wawili hawa walikuwa wapo pamoja kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi tunaona wapo wamebaki kuwa kama marafiki, kama anavyosema Zari ya kwamba yeye kurudi kama kuwa mke wa Diamond kwake sasa hivi hawezi kufikiria hayo, bali kumbe yeye na Diamond sasa hivi ni kama kitu na mzazi mwenzake, na wanaendelea kusapotiana kama mtu na mzazi mwenzake, bali si kama mtu na mkeo mtarajiwa wake. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada Zari amesharudi pande zile za Uganda, na kumbe kurudi kwa Zari pande zile za Uganda hajarudi kwa wema ama hajarudi kwa usalama, bali amerudi baada tu ya ile tukio ambalo liliweza kumtokea ama kumkuta shemeji yake ambaye anajulikana kwa jina la Ginimbi, yule bosi wa kule pande zile za, tunamjua jamani, Ginimbi ni mtu ambaye ni mtu mwenye mahela yake. Hivyo basi baada ya tukio hilo la Ginimbi kupoteza maisha, hicho ndio kitu kilichomfanya Zari aweze kurudi pande zile za Uganda. Hivyo kama Ginimbi angekuwa hajapoteza maisha, na hisi mpaka hivi leo tungekuwa. Hivyo basi tunaona ya kwamba kumbe Zari the Boss Lady alivyokuwa TZ alikuwa na furaha sana kutokana na familia yake kuungana tena, japokuwa kwa muda mfupi, lakini pia tunaona kumbe Zari hajaweza kuondoka TZ kwa usalama kwa sababu ya tukio lile lilomkuta shemeji yake. So na maoni gani kutokana na mambo ambayo yameweza kutoka hapa TZ, na una maoni gani kutokana na Zari alivyokuwa hapa TZ, alionekana ni mtu aina gani, na pia baada ya kupata na ile tatizo na hatimaye alivyoondoka kurudi kule Saudi alikuwa ni mtu aina gani? Hivyo basi unachotakiwa wewe ni kutoa maoni kutokana na mambo haya aliyomkuta Zari baada tu ya furaha yake kuzofika tena, baada tu ya kuonekana pale shemeji yake ama yule Ginimbi alipofariki, pale ndio furaha ya Zari ilipoondoka tena. So na maoni gani kutokana na maneno ambayo Zari ameweza kuyasema na baadhi ya vitu ambavyo vilimkuta Zari baada tu ya kudondoka hapa TZ, watu wengi walioyasema kutokana na maneno walioyasema Zari ambayo yalimkasirisha na hatimaye aliweza kuyajibu. Lakini pia tukumbuke yule Mose, yule Ricardo Momo ndio kati ya mmoja wapo ambaye aliweza Kuyazungumza maneno hayo ambayo Zari aliweza kufanya ajisikie vibaya sana akiwa na Diamond, kwa sababu Ricardo Momo aliweza kuongea mambo mengi mengi sana hapa kutokana na Zari tu baada ya kudondoka hapa TZ. Lakini pia si Ricardo Momo, watu wengi sana aliweza kuzungumza mambo mengi mengi sana. Lakini pia na maoni gani kutokana na mambo ambayo Ricardo Momo aliweza kuyasema na kutokana na Zari kufanyiwa hivyo vitu vibaya, na maoni gani Ricardo Momo amefanya sahihi ama vipi? So una maoni gani kutokana na maneno ambayo yanaendelea kutrend kutokana na msanii huyu Diamond kuonekana ya kwamba hatendi fair kabisa kwa Zari the Boss Lady, japo kwa Zari ameharibu muda wake, ameharibu mambo yake kuja TZ kumletea watoto, lakini pia kuonyesha upendo wake kwa Diamond, lakini Diamond bado anaonekana ni mtu ambaye hana upendo ule wa kuwa kama mke na mume wa Zari, bali anataka kuwa kama mtu ambaye alikuwa ni mke wake, alikuwa ni baby mamazi wake, na kuonekana ya kwamba anamkubali sana Tanasha Donna kuliko Zari. Una maoni gani kutokana na mambo ambayo anafanya Diamond? Basi unachotakiwa wewe hapo ni kutoa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kutana notification yetu ili wa kwanza kunyakulia zile habari zote zinazo trend za mastaa wote, kama nilivyokuletea habari hii ambayo inakupa utata kidogo. Hivyo basi kama tulivyoona ya kwamba Zari amechoshwa sana na ndugu wa mama rafiki wa Diamond kutokana na yale mambo yao ambao wanayaleta, na hatimaye mpaka kuweza kuwajibu baadhi ya watu ambao wameweza kuleta chokochoko na kuweza kumwambia ya kwamba yeye ni mtu ambaye aliweza kumtongoza Diamond na hatimaye aliweza kuwa na Diamond, lakini Diamond hakuwa anamkubali Zari. Hivyo basi maneno hayo yaliweza kumfanya Zari afanyaje? Aliweza kumfanya Zari aweze kujibu baadhi ya watu ambao waliweza kuongea maneno hayo, ambaye ni Ricardo Momo. Ricardo Momo baada ya kusema maneno hayo, Zari hakuweza kukaa kimya, aliweza kujibu. Lakini pia una maoni gani wewe mtazamaji wangu kutokana na maneno haya ambayo Ricardo Momo aliweza kuyazungumza na Zari hakuweza kukaa kimya, na pia Zari amechoshwa sana na mambo haya, ndio maana ameamua kumjibu.
Usisahau kuwa pamoja na sisi siku zote. Amini kwamba hapa ni sehemu pekee ambayo kusema za ukweli utaweza kupata kila kitu kilichokuwa bora, lakini pia update zilizokuwa bora. So nikwambie tu kwamba ni time yako hiyo hapo ya kuchukua kila muda kufuatilia kila kitu ambacho tutakuwa tumekuletea hapa. Sometimes ukiwa na mimi mwenyewe Da Live, lakini sometimes pia nikiwa sipo fresh utaweza kusikia sauti nyingine ambazo zitaweza kunguruma hapa, lakini pia kuhakikisha kwamba zinakuletea vitu ambavyo ni bora na vitu ambavyo wewe kama wewe utakuwa ukiridhika navyo kila siku. So nikusihi kwamba sisi tuko pamoja na tutaendelea kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kiki happen Afrika, lakini pia duniani kote.